Pale kivulini.
Nenda Sadani salama.
Kwa position au maeneo
Position nilichukua lakini sikuiandika ile
Sisi tunajishughulisha na uvuvi wa gharika, lakini kwa upande wa
La.
hapa tulikuwa tunatengeneza boti,
hiyo kesho nakuja asubuhi. Sadani.
lakini sasa hii boti tulivyokuwa tunaijaribu ili tupate kwa make sure kwamba iko clear ile
Na ukweli wamekaa baharini kwa muda siku mbili, sababu wametua siku ya Jumapili na jana Jumatatu.
ile betri katika siku 3 hapa kama standard
Leo Jumatatu.
Kumbe huu ndo manga ndogo huu.
Hapo jamani,
taratibu
kwa hiyo kwa zamu
baadaye sasa ule pale anaendelea boti
Ehe. Mmekaa baharini muda gani?
tumekaa tumetoka Jumapili saa 2
Jumapili.
saa 2
lakini wameondoka hapa hapa,
tumetokea Mazizini kule.
Kumbe mmeondokea hapa Unguja
Mazizini
wameondokea
Mimi nafikiri mmetoka huko mkaja huko.
ndio kuna boti. Ah, no, na boti ilikuwa kule kule Mazizini ambayo huyo chifu aliyopiga ndo alikuwa anapita anatutengenezea. Yeye ni chifu wa meli moja anafanya kazi pale.
Hivi. Kitu gani hicho? Kamera yangu hii hapa.
hawa hapa wako Mazizini, wakatoka hii boti kwa ajili ya matengenezo, unaona.
Ilikuwa si hapo.
Kwa hiyo wametoka
Angalia kitu.
Ngoja.
baada ya matengenezo ilibidi wameenda.
Ndio hii, angalia.
Kwa Sangwe, chukua hivyo hivyo, chukua hivyo hivyo.
Angalia kitu.
Mchukue nini? Kaa hapa mna mchukue.
Achukuliwe na
Huyu anachukua kwa nini baadaye tutafanya mahojiano.
Interview baadaye.
Tutafanya interview afande.
Ah, hataki interview. Interview ndio hii.
Si.
Moja kwa moja.
Kwa sababu mazingira hapo hiyo picha itakuwa si nzuri.
Nani ndio hii?
Kwanza mimi naomba kuuliza swali.
Ndio hii.
Unajua chifu, alafu nimeshampigia Dula nimemwambia tupo huku KM, amesema anakuja.
Wacha
Kwa hiyo aje na hizo dokumenti zote na kila kitu ili ya make sure kwamba ili boti sio la kubeba magendo, ili boti ni la lami. Ushanisoma nani chifu? Kwa hiyo sisi tupo hapa sasa hivi KM. Kwa hiyo tulikuwa tunampigia Dula aje. Kama wewe utakuwa umeshatoka Abu Dhabi basi wewe mwenyewe vile vile uje, kwa sababu wewe si ndio ona bwana.
Kamanda Masudi aendelea ili wawe kupata
Haya, ya bismillah.
pia na kuelezea wakawa wanaharibu chombo chao, lakini bahati nzuri ama mbaya wakakataa, wakaanza kuchukuliwa, na ilikuwa ni siku ya Jumapili majira ya saa 2 asubuhi. 2 asubuhi tatizo, wakachukuliwa wakaanza kudrifti, wakadrifti, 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 wakashinda siku ya Jumapili baharini na Jumatatu wakiwa wako baharini hawajapata msaada hadi leo. Baada ya sisi kupata taarifa
Haya, tutaonana baadaye kwa sababu.
tumeenda kuwaokoa.